Kuna watu wamelala, wanaota ndoto na wanasubiri kuamshwa. Alafu kuna watu wameamka, walishaamka, hawajalala, wanakimbizana na ndoto. Kuna mfano huwa napenda kuutumia wa kuhusu maisha ya ndege. Kwenye maisha ya ndege kuna vitu vya kujifunza mtu unapotaka kupambania ndoto yako. Ndege anapokuwa na watoto wake kwenye kiota, ndege akiwa na watoto kwenye kiota, wale watoto huwa anaenda kuwatafutia chakula. Atazunguka huko, lakini atawaletea wale watoto chakula kwenye kiota. Lakini kuna siku itafika, yule ndege ataacha kuwaletea wale watoto chakula kwenye kiota. Kwa hiyo wale watoto watatakiwa kwenda kutafuta chakula wenyewe. Sasa ndege huwa anawaambia watoto wake kwamba nimekuwa nikikuletea chakula kwa muda mrefu, lakini sasa umekuwa, inabidi uende ukatafute chakula. Kwa hiyo zoezi linalofuata huwa ni zoezi la yule mtoto ambaye ametotolewa pale kwenye kiota, zoezi kwanza la kuruka angani kwenda kutafuta malisho yake. Sasa kumbuka, tangu ametotolewa yule mtoto anakuwa anaishi kwenye kiota, hajawahi kuruka. Sasa kitu kimoja kikubwa sana cha kujifunza hapo ni kwamba mara ya kwanza anapoanza kuruka yule mtoto wa ndege huwa hakuna kujaribu. Yaani huwa anafundishwa kuruka akiwa kwenye kiota. Mamake atamwambia ukiinuka hapa, wewe cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuangalia mbele na kupiga mbawa. Ukiangalia mbele, ukipiga mbawa angani, utaweza kutembea, utaenda kokote, utarudi. Mtoto wa ndege huwa anaamini hicho kitu ni kigumu sana na yeye hawezi. Lakini anapojaribu huwa anajaribu mara moja, na akijaribu anajikuta kumbe ni kitu ambacho anaweza. Anajikuta kumbe ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini kabla hajafanya mara ya kwanza, akiwa kwenye kile kiota, yeye huwa anaamini kwamba hawezi kuruka. Kwa hiyo mama ndege anachofanya, anamwambia kuanzia kesho mimi sikuletei tena chakula. Kwa hiyo itabidi uende mwenyewe, ila maelekezo ya namna ya kupaa, namna ya kwenda nimeshakuelekeza. Kwa hiyo anachofanyaga yule mtoto wa ndege huwa anainuka na kuruka. Akiinuka na kuruka, anakuja kuona kumbe pale kwenye kiota nilikuwa nimejifungia mwenyewe, nilikuwa nimejiwekea mipaka mwenyewe. Kwanza nilikuwa naletewa vyakula, naletewa kinacholetwa ndo ninachokula, lakini huku nimetoka naweza nikachukua chakula chochote, naweza nikaenda popote nikapata matunda yoyote nikala. Lakini anapotoka kwenye kile kiota akikiangalia huwa anajicheka, anaona yani kumbe mimi nilikuwa nakaa kwenye kale kakiota tu, kumbe huku ninakotembea huku kuna vitu vingi, kuna matunda mengi, kuna chochote ambacho naweza nikakitaka nikakipata. Sasa watu wengi kabla hatujafanya tunachotaka kufanya, kabla hatujataka kuvuka au kutoa mipaka tulionayo, huwa tunaishi maisha kama ya ndege. Unaishi maisha ambayo unategemea labda mfumo fulani, au unamtegemea mtu, au unategemea mazingira fulani ambayo yanakuletea chakula au yanakufanya unaishi. Lakini watu wanakuwa waoga wa kujaribu, waoga wa kufanya kitu. Sasa rai yangu kutoka kwenye hayo maisha ya ndege na huo mfano wa ndege, unapotaka kujaribu kitu fanya mara moja. Unapotaka kufanya kitu fanya mara moja. Yaani wewe inuka, fanya. Usiseme kwamba ngoja nijaribu. Ukijaribu utakuwa sawa na ndege ambaye akiruka ataangalia chini, ataogopa, utadondoka. Kwa hiyo cha msingi, ukiinuka inuka, fanya moja kwa moja. Ukifanya moja kwa moja, ukiweza, utakuja kuona kwamba kumbe nilikuwa ni kama tu ndege aliyekuwa kwenye kiota. Hapa duniani kuna vitu vingi sana ambavyo vimegunduliwa, vimefanyika, au kuna watu wamefanya vitu vingi ambavyo mwanzoni hata wao wenyewe waliamini pengine wanaweza wasifanye, au mwanzoni watu waliamini kwamba kitu fulani hakiwezi kuja kufanyika. Waliofanya ni wale waliokuwa na ile mentality ya ndege kwamba anainuka nafanya, wakaja kukuta kumbe inawezekana, na kumbe walikuwa wamejiwekea mipaka wao wenyewe. Mipaka ilikuwa kichwani mwao, yani mipaka haikuwa kwenye mazingira. Kwa hiyo nachotaka kusema, ukiamua kufanya kitu chako, inuka fanya. Na ndio maana kuna mtu mmoja aliwahi kusema, vichaa, watu vichaa ndio huwa wanautawala huu ulimwengu. Yaani watu ambao watu huwa wanawaona huyu anataka kufanyaje, yani hiki kitu anachokifanya hakiwezekani.
Au anaweza kuona huyu mbona anakuwa kama chizi. Nitakupa mfano mmoja. Wakati Mwalimu Nyerere anahangaikia uhuru wa Tanzania, kuna watu walimuona kama kichaa. Wakasema hivi, huyu kweli atakuja kumuondoa mzungu hapa? Atakuja kumuondoa mkoloni? Wanaona mtu mwenyewe ndo huyu anatembea kwa miguu au anaendesha baiskeli, mwalimu tu. Lakini kwa sababu yeye aliamua kuruka kama ndege na akaamini itawezekana, mwisho wa siku mpaka leo anaheshimika, mwisho wa siku mpaka leo tuna uhuru. Kwa hiyo alivunja mipaka, aliamua kuruka kama ndege, hakusita, hakuogopa, hakuangalia chini, aliangalia mbele akapiga mbawa. Kwa hiyo ninachokwambia na wewe, ukiamua amua mara moja. Ruka, fanya chochote unachotaka. Angalia mbele, piga mbawa. Utatuletea vitu ambavyo havikuwahi kufanywa, kwa sababu wewe ndio utakuwa umefanya. Na dunia inahitaji hivyo vitu. Na ili uweze kufanya hivyo, lazima mwanzoni watu wakuone kichaa au watu wakuone ni mtu ambaye unahangaika. Huwa inakuwa hivyo, lakini baadaye wewe mwenyewe utakuja kuona kumbe nilikuwa nimejiweka tu ndani ya kiota. Kwa hiyo mipaka ipo kichwani mwako, mipaka haipo ulimwenguni. Ukiamua unaruka, unafanya chochote.